Tanzania imetangaza Jumanne Agosti 23 mwaka huu wa 2022 kuwa siku rasmi ya kufanyika kwa zoezi muhimu la sensa ya watu na makazi. Katika kufanikisha zoezi hili, kumekuwa na juhudi kubwa za kuhamasisha wananchi kujitokeza kushiriki na kutoa ushirikiano kwa makarani watakaosimamia udurusaji wa taarifa mbalimbali kupitia zoezi la nyumba kwa nyumba. Albert Kapala ni mratibu wa sensa mkoa wa Dar es Salaam.
Tulishajipanga vizuri kuanzia saa 6:01 siku ya tarehe 23, 6:01 usiku. Tunapoingia siku ya tarehe 23, kazi inaanza moja kwa moja. Kwa hiyo siku hiyo patakuwa hakuna kulala.
Katika kufanikisha wengi kujua umuhimu wa sensa, kumekuwa na juhudi kubwa za kutoa hamasa kupitia michezo na burudani mbalimbali. Dr. Kedmon Mapana wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA anaeleza umuhimu wa kushiriki sensa ya watu na makazi.
Mimi naweza nikazungumza kwa lugha rahisi sana kwamba hata wewe ukiwa baba na mama nyumbani kwenu mnajua mko wawili, basi hata mnaweza mkajua kabisa kwamba hivi bajeti yetu sisi kama sisi tuko wawili tule kiasi gani kwa siku. Ni muhimu kujua kwamba Watanzania sisi tuko wangapi.
Ni kazi ya ukusanyaji wa taarifa muhimu kwa ustawi wa taifa na maendeleo ya watu wake. Hata hivyo, yapo makundi maalumu ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakiachwa nyuma. Mshindi namba 1 wa urembo wa Afrika, Caroline Mwakasaka, anatoa ushauri.
Jamii itambue umuhimu wa sensa, sio kuwakandamiza walemavu, sababu wenyewe pia wana haki sawa na watu wote wanaosikia kuhusu mambo ya afya, elimu.
Itakuwa sensa ya 6 toka Tanzania kujipatia uhuru wake. Baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wameeleza matarajio yao kuhusu zoezi hilo.
Sensa ni jambo muhimu sana katika nchi, kwa sababu ni kujua idadi ya watu katika kipindi cha miaka 10. Je, wameongezeka wangapi kutoka kwenye ile sensa ya mwisho? Wamepungua wangapi? Wazee ni wangapi? Watoto ni wangapi? Vijana ni wangapi? Kwa sababu kujua idadi kwa ajili ya kupanga mipango katika nchi. Tukishindwa kuhesabika itakuwa ni jambo la hatari sana katika nchi.
Hata mama nyumbani kama asipojua idadi ya vitu katika vyakula pale hawezi kupika chakula kizuri. Kwa hiyo ili tuirahisishie serikali yetu mambo mazuri, lazima tuhesabiwe sensa. Mimi nawaomba Watanzania wenzangu wajitokeze kwa wingi. Hii sensa haina siasa, haina nini, vitu vyote weka pembeni, tuhesabiwe kwanza, alafu mambo yetu baadaye yanaendelea.